Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa IREM TV unayetufuatilia popote pale duniani. Asante pia kwa kuungana na kuwa karibu nasi kadri ambavyo inawezekana kwa kusubscribe katika chaneli yetu ya IREM TV. Ukitaka kutupata kwa urahisi zaidi pale YouTube, andika @IREMTV25, utatupata kwa uzuri kabisa. Siku ya jana, taarifa iliyoshika vyombo vya habari vingi ni usajili wa mshambuliaji Celestin Ecua kutoka klabu ya Zoman pamoja na mkopo ASEC Mimosas kujiunga na kikosi cha klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ni taarifa ambayo imekuja katika nyakati ambazo klabu ya Yanga wenyewe hajathibitisha kumsajili mshambuliaji huyo, lakini management yake inayomsimamia ya Wa Football Agency imetangaza mchezaji huyo kujiunga rasmi na mabingwa wa tetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini pia mabingwa wa kombe la shirikisho Tanzania Bara, klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kilichojiri katika usajili ni kwamba mchezaji huyo amekuwa akihusishwa na klabu ya Simba kuanzia mwezi Januari pale ambapo alijiunga na kikosi cha ASEC Mimosas akitokea Zoman FC kwa mkopo, lakini hatimaye amedondokea katika mikono ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ecua ni mchezaji wa aina gani? Ecua ni mchezaji aliyefanya nini katika ligi ambayo anatoka? Ni maswali ya wengi. Kwa mujibu wa management yake ya Wa Football Agency, Celestin Ecua ni mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast katika msimu huu, licha ya kwamba timu yake imemaliza ya pili, lakini nyota huyo amechaguliwa kama mchezaji bora kutokana na takwimu binafsi. Takwimu ya kwanza inayombeba zaidi ni magoli 15 aliyofunga akiichezea klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, lakini pia pamoja na klabu yake ya Zoman na asisti 12 ambazo amechangia. Mpaka hivi sasa mtu ambaye anamzidi magoli katika klabu ya ASEC Mimosas ni Salifu Diarrassouba ambaye amemzidi kwa takriban goli moja peke yake, na ndio utofauti unaokuja kwa mujibu wa takwimu zilizopo ndani ya ASEC Mimosas. Celestin Ecua amefunga magoli 7 akitoa asisti 4, wakati Salifu Diarrassouba amefunga magoli 8 katika ligi kuu ya Ivory Coast. Lakini pia Celestin Ecua amekuwa na mchango mkubwa wa ASEC Mimosas kuisaidia mpaka kufika katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika kabla ya kufungwa na RS Berkane, akisaidia kufunga magoli mawili muhimu sana kwa ASEC Mimosas katika michezo minne ambayo alitumika katika kombe la shirikisho barani Afrika. Nini ambacho Celestin Ecua anakileta kama tofauti katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans? Kumekuwepo na tetesi nyingi sana hivi karibuni zinazomhusisha mshambuliaji wa klabu ya Yanga Clement Mzize kuhusishwa kutakiwa na vilabu mbalimbali vinavyotokea Afrika lakini pia barani Ulaya. Moja kati ya vilabu hivyo ni pamoja na klabu ya Zamalek ambayo iko tayari kulipa dola milioni 1 ili kumpata Clement Mzize kutoka klabu ya Yanga. Anayekuja Celestin Ecua anaweza kuwa mbadala katika kikosi cha klabu ya Yanga kwa Clement Mzize, ama anaweza kuwa chaguo la kwanza, au anaweza kuwa sehemu ya wale watakaoshindania namba pamoja na Prince Dube na Clement Mzize kama akibakia kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Uzuri ni kwamba Celestin Ecua ni miongoni mwa wale wachezaji wachache ambao wana uwezo wa kutumikia nafasi zaidi ya moja. Licha ya nafasi yake ya mshambuliaji wa kati anaweza kuhudumu, lakini Ecua ana uwezo mkubwa pia wa kuhudumu kama mchezaji anayecheza pembeni ama winga. Sasa Ecua amekuwa akitakiwa na vilabu mbalimbali, na moja kati ya majaribio ambayo amewahi kufanywa na Wa Football Agency ni kumpeleka katika majaribio ya klabu ya Servette ambayo ni moja kati ya vilabu vikubwa tu huko barani Ulaya. Kwa hivi sasa wananchi mmempokeaje Celestin Ecua ambaye siku chache zijazo anatarajiwa kusafiri kuja Dar es Salaam kukamilisha taratibu chache zilizobakia ikiwemo kusaini mkataba wa kujiunga na Dar es Salaam Young Africans akitokea klabu yake ya Zoman mara baada ya kumaliza mkataba wa mkopo ndani ya ASEC Mimosas mapema mwezi wa 5 mwaka huu. Huyo ni mshambuliaji mpya wa klabu ya Yanga Celestin Ecua, na hapa tupata nafasi ya kumuona kidogo, lakini hakikisha unatembelea akaunti yetu ya YouTube ya IREM TV 25 kwa kuandika hivyo utatupata kwa uzuri kabisa popote pale, lakini usisahau kusubscribe kuendelea kupata mfululizo wa taarifa zetu popote pale utakapokuwepo. Asante kwa kuungana nami,